Peleka zawadi nyumbani. Sio mwanamume umekuwa mgumu uko hivi, umekaa kama sanamu la hoteli, hutoi kitu. Unauliza ile mia yangu iko wapi? Mia yangu. Wewe acha ujue nini huo. Sugu kama hivyo mia, wewe unauliza shilingi 100. Hakipotei kitu hapa, hakipotei kitu. Mia yangu mtatoa nyumba hii. Ndio unajiona steringi. Bakhili tu wewe bwana wewe, na wewe utakuwa ni adui wa Mungu tu. Albakhili adui Allah. Bakhili yoyote adui wa Mwenyezi Mungu bwana. Kuwa na furaha na upendo, cheza na watoto, cheza na mke. Kuna wakati mwingine imamu huwezi kumjua kwa imamu, hapo unamstahi unamheshimu, lakini akifika nyumbani anajua nina nafasi ya uimamu na nina nafasi ya nyumbani. Na nafasi ya nyumbani ina uimamu ndani yake, lakini una shughuli nyingine ule uimamu. Kwa hivyo kuna uimamu utakaoletwa wa kusomesha na kuna uimamu mwingine wa mle ndani ya nyumba. Sijui tunafahamiana? Wewe unafikiri mimi hapo kinaona unasema, ah, Sheikh Nyundo anaongea kweli kweli, unafikiri hachezeleki yule? Ah, angefika kwangu shehe na kwa kabata niloro. Si mpumbavu tu, lakini nakuwa kama bata hivi. Naambia hizo mbawa zote za kwenu chezeni. Sio wewe nitakuacha mimi, nitakupa talaka. Utawapa talaka wangapi shekhe? Mpaka Mungu utafika muda utampa talaka wewe. Kwani talaka nini? Si neno kuacha. Watu talaku dunia, waliacha dunia. Na Mungu vile vile unaweza ukampa talaka. Si ya ndoa tu peke yake neno talaka linakuja talaku kufarikisha, maana yake kukiacha kitu. Sasa kuna talaka ya ndani ya ndoa na kuna talaka ya kuacha jambo. Talaku dunia kama wenzetu walivyoacha dunia, wa khaufa fitna, wakaogopa fitina. Sasa kuna hali hizi lazima tuangalie, tumcheni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mpole katika nyumbani kwake, lakini alikuwa haruhusu maasi. Maana sisi tunafikiri upole tena mwanamke kumwachia kwenye maharusi tena mpaka mwanamke aseme mume wangu mpole. Huu pumbavu. Sio kila safari mwanamke anakwenda, tunakwenda wapi? Nenda tena uonekane iko siku bwana lazima leo usende. Na mwanamke kama mtiifu, mume wangu kaniambia kweli usende. Sio ba mkubwa anajua maradhi yako ndo kifua. Unaniambiaje nisende? Ukionyeshwa hapa, basi nenda. Umekwisha bwana. Mwambie wewe fanya unachofanya, mimi natizama sheria yangu. Leo huko hakukufai usende.